Sigi na kiongozi wetu ngazi ya taifa, naye alinituma nitoe wasifu huu kwa meseji aliyokuwa ameiandika hapa makaburini, jinsi alivyoguswa na msiba huu. Naisoma meseji yake kama ilivyo. Anasema, Onesta, wewe ulikuwa ni mdogo wangu, rafiki yangu, mtani wangu, mcheshi wangu, msiri wangu. Kikubwa zaidi ulikuwa mfariji wangu. Anasema naandika meseji hii nikiwa natetemeka sana, bado namuuliza Mungu kwamba ni kweli umemtwaa Onesta? Bado najiuliza kifo kumbe hutokea ghafla hivi. Bado najiuliza ama amepata safari atarudi? Maswali ni mengi sana moyoni mwangu. Onesta, nilikupenda sana, nakupenda sana na nitaendelea kukupenda milele. Umeniacha nikiwa naumwa, nikiwa na kuhitaji sana, mpiganaji wangu. Ningetamani hata ingefika mahali tuondoke pamoja, lakini Bwana ameona ni wakati wako kukutwaa. Ahadi yangu ni kumtunza na kumjali mtoto wako kama zawadi pekee uliyeniachia kama kumbukumbu yako. Nitamlea, tahakikisha anasoma, anafikia viwango vile na malengo na ndoto ambazo wewe ulizitarajia. Nimeshindwa kuendelea kuandika, moyo wangu umeumizwa sababu ya hali nimeshindwa kufika, lakini nimeshiriki na jitahidi kufanya kila kitu iwe sehemu ya kushiriki maziko. Yatosha kusema duniani tunapita, muhimu tujenge mahusiano yetu mazuri na Mungu. Siishi na uchungu wa watu moyoni, tuishi na Mungu moyoni. Amemaliza kutoa ujumbe wake na baadaye salamu zake fupi nazo zitatolewa na viongozi wengine. Na kwa kuwa mtoto huyu anasoma darasa la ngapi? La pili. Mtaona kama tunauvuta muda, lakini ndio kumwenzi Onesta. Kila msiba una itifaki zake. Kwa kuwa mtoto huyu anasoma darasa la pili na naamini atafikia malezi mazuri na maisha mazuri. Kile unachoumba ndio kinachotokea. Basi karatasi hilo likunjue kidogo, ili mwenye mapenzi mema tutaiweka nguvu kidogo, mtoto huyu asipungukiwe daftari na mahitaji shuleni. Na hii tutaikabidhi kwa kiongozi wa chama husika ambao watawakilisha kwa ambaye atahusika kumtunza mtoto. Maana katikati ya malezi wapo wenye roho za Yuda Iskarioti. Hupokea mafungu, ninalea mtoto, analea wa kwake, anayehusika anazidi kuteseka. Hayo tunayafahamu kwa uzoefu tulio nao. Huwa tunamkabidhi yule ambaye kusudi la fedha zitatunza mtoto. Maana heshima ya kumwenzi Onesta ni kulea mtoto. Na kwa heshima hiyo sote tuko hapa. Basi kwa namna moja, kila mmoja kwa namna.
Asalamu alaikum. Basi nasimama kwa niaba ya familia ya Sigrada Mligo ambaye MC amesoma salamu zake ambazo ameituma kwa ujumbe mfupi, lakini kama familia wakaniomba niseme kidogo na kutoa pole kwa familia ya Onesta. Na labda nianze kwa kusema kwa nini familia ya Sigrada Mligo kuja mstari wa mbele katika msiba huu. Sigrada Mligo ni katibu mwenezi wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa. Wakati anaumwa muuguzi wake alikuwa ni Onesta muda wote, kuanzia Kibena kwenda Dodoma, yupo naye bega kwa bega.
Na sisi kama familia tumekuwa naye pia pale kijijini Kisilo, Njombe. Sigrada alikuwa anasema siku moja kwa mama yake kwamba huyu ni mdogo wangu wa mwisho. Kwa Onesta alifanywa kama sehemu ya familia kabisa ya kina Mligo. Wameguswa sana, lakini kwa sababu Sigrada mwenyewe anaumwa ameshindwa kufika, lakini kama ambavyo amesema kwenye ujumbe wake, ameendelea kuwasiliana, kuhangaika hapa na pale kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Kama familia ilitenga kiasi cha shilingi milioni 2 kwa ajili ya kuwezesha shughuli mbalimbali, na ziko ambazo tayari zishafanyika kama kuwaleta mafundi kuandaa nyumba ya marehemu Onesta, lakini pia muziki na vitu vingine. Wangetamani kufanya zaidi, lakini itoshe tu kusema kwamba wamempoteza mtoto wa familia. Onesta ni mtoto wa familia. Tunaungana nanyi watu wa Makambako katika kuitazama familia hii, na tuahidi kama kutokana na changamoto yoyote, kama ambavyo Sigrada mwenyewe amesema, msisite kutushirikisha. Changamoto yoyote inayomhusu mtoto wetu, basi msisite kutushirikisha kama familia. Mungu awabariki sana sana sana. Asanteni sana.
Asante sana ndugu George, sikika kuliko MC. Si itifaki ya heshima ya yule ndugu yetu tunayemzika. Waweza kuona nini, lakini jamii na kutafakari kwamba ukoje. Kiwa eneo la msiba, weka heshima. Neno la Mungu linahubiriwa, weka heshima. Katika sehemu ambayo watu wanasoma maisha ya mtu kwa ufasaha zaidi ni maeneo ya matukio. Nashukuru uliyenielewa. Historia ya marehemu Onesta Anderson Kidenya Katana. Alilelewa vema na wazazi wake hadi kufika wakati wa kupata elimu. Alipata elimu katika shule ya msingi Kiumba na kuhitimu mwaka 2014, na baada ya hapo aliendelea na kazi mbalimbali za ujasiriamali. Wasifu wake wa marehemu, alikuwa ni mtunza hazina wa jimbo la Makambako katika baraza la vijana. Na mpaka muone mtu anateuliwa cheo cha utunza hazina, kuna aksi maisha yake ya uaminifu, upendo na uadilifu aliyokuwa nayo. Marehemu Onesta Anderson Kidenya alianza kuugua mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 2025, ambapo alikimbizwa hospitali ya Lyamkena akagundulika kuwa na presha, akapata matibabu, lakini hali yake haikuonyesha kuridhisha, ambapo alipewa rufaa tarehe 8 mwezi wa 4 2025, ambako alikuwa akikimbizwa kwenda hospitali ya halmashauri ya mji iliyopo Mloa, akapelekwa huko, na alipofika hospitali kabla hata ya kupokelewa na kuanza matibabu, Bwana akamtwaa. Marehemu Onesta amefariki akiwa na umri wa miaka 24, akiwa ameacha mtoto mdogo kabisa mmoja wa kike. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na lihimidiwe. Na familia inawashukuru watu wote kwa namna moja au nyingine. Mbele tuna salamu mbalimbali zitatolewa, waliohusika katika usafiri, madereva na watu tele wote, na
Kwa majina naitwa Alfani Rashidi Kawambwa, ni diwani wa kata Uhenga, halmashauri ya Wanging'ombe, ambaye nilishinda kwa kishindo 20,020 katika halmashauri ya Wanging'ombe.
ili wanaokabidhi waanze kukabidhi sehemu yake. Ukiona mnapata ushauri,
Na Nitoe kwa masikitiko makubwa sana kwa kifo cha ndugu yetu, dada yetu Onesta Kidenya, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemtwaa. Lakini itoshe kusema Mwenyezi Mungu ana makusudi yake, anaweza kufanya anavyotaka, anaweza kutenda anavyotaka. Kimsingi kiongozi huyu alikiongozi bado kijana, na kama inavyoelezwa kwamba ni kiongozi mahiri, alikuwa anapenda sana kushirikiana na wenzake, alikuwa anapenda sana kushauriana na wenzake, alikuwa anashaurika na alikuwa anafikika. Kwa kweli tumepoteza kiongozi mzuri sana, ni kiongozi ambaye anajali watu. Na kimsingi nilimfahamu vizuri baada ya moyo wake kujitolea, baada ya Mheshimiwa Sigrada kupata madhira kwenye kikao kilichofanyika Njombe na mwenyekiti wa taifa, makamu mwenyekiti wa taifa, lakini huyu dada alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha mwenzake anapata matibabu, na mara safari ya mwisho kwenda na Sigrada, Mheshimiwa Sigrada Dodoma, huyu dada waliongozana mpaka Dodoma kuhakikisha mwenzake anapata matibabu. Hatukutegemea. Na mimi siku hiyo wakati wanatoka tulikutana, alinipigia simu huyu dada Onesta Kidenya, tukutane pale kwenye sheli ya Total. Nikamkuta huyu dada anasema, mimi Mheshimiwa Diwani siwezi kumwacha Sigrada aende peke yake Dodoma, niombe tu mniombee dua nifike na Mheshimiwa Dodoma kwa sababu ya kumtibu mwenzetu. Kwa sababu ya kumtibu mwenzetu. Kwa hiyo nafikiri alikuwa na moyo wa ajabu aina yake. Pamoja na umri wake mdogo, lakini alikuwa na moyo mkubwa sana kupenda watu, kupenda jamii na kujitolea. Kwa hiyo kwa kweli hata mimi baada ya kusikia jana, nilikuwa na vikao vyangu kwenye kata yangu, nikaona nikimbie kuja kumstiri dada yetu. Niungane na wanachama wenzangu na wananchi kwa ujumla, ni kuja kumstiri dada yetu. Lakini kama nilivyosema pale, lakini pia hata Mheshimiwa Chongolo, mkuu wa mkoa wa Songwe, amenitumia mimi salamu za rambirambi, kwa maana namjua namna anavyoshirikiana na jamii. Shilingi 50,000 nimetoa na ameniambia nitoe salamu za pole sana kwa mwenzetu. Kwa sababu yule, kwa nini nilisema hata nimetafsiri pale, Mheshimiwa Chongolo ameolea mtaa Sokoni, ambao 2014 14 nilikuwa mwenyekiti wa serikali mpaka 19 kupitia Chadema. Na mimi pale nilishirikiana na yeye sana kuwasili wazazi wake, wakwe zake wote wawili. Kwa hiyo ametoa salamu za rambirambi kubwa, lakini pia na mimi nasikitika sana kwa namna alivyotoka. Lakini ninachoamini mimi kwa sababu Muislamu, naamini siku zake Mwenyezi Mungu anajua siku zetu za kuishi duniani, na muda ukifika hana kingine zaidi ya kukuchukua uende kwake. Nashukuru sana. Ushirikiano huu Chadema tumeuzoea, ni kitu cha kawaida, na kwa kweli nimshukuru sana Mheshimiwa Sigrada kwa namna alivyojitolea na kwa moyo wa upekee aliyokuwa nao. Mimi namuunga mkono kwa 100%, namtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu amuone huko anakotibiwa, matibabu yake yaende vizuri na Mwenyezi Mungu amrudishie afya yake ili tuungane na sisi wenzake. Nampenda sana dada yetu na yuko vizuri katika kusaidia jamii. Asante sana.
Asante. Kwa majina naitwa Elizabeth Ndembela. Marehemu tulikuwa ni watu wa karibu sana toka tumeanza kujenga ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Makambako, jimbo la Makambako, tulikuwa pamoja, tulikuwa tunashirikiana kwa upande wa vitu, kama hatuna tulikuwa tunajichanga pamoja wote, tunatoa, tunafanikisha mambo yetu. Kwa kweli nimeumia sana. Na ninamshukuru Mungu, watu wamejitokeza kwa wingi, na ninawashukuru Chadema pia kwa umoja wao, na ninashauri tuendelee na umoja huu huu. Mungu awabariki sana.
Nilete salamu maalum toka chama ambazo zitaongozwa na mwenyekiti wetu jimbo, ndugu yangu Beni, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Naitwa Beni Kiando, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Makambako. Sisi kama Chadema jimbo la Makambako tumepokea kwa huzuni kubwa sana msiba huu. Onesta alikuwa ni binti mdogo sana baraza la vijana, na kama kauli mbiu yao tunavyoita vijana ni nguvu ya mabadiliko. Hivyo basi kama vijana au kama chama kwa ujumla tumepoteza mtu muhimu sana, mtu ambaye alikuwa ni hazina, na tunaamini pengo lake ni gumu kweli kweli.
Kwa hiyo anatoa salamu za pole kwa ndugu, familia, wanachama wote wa Chadema maeneo yote, taifa kwa ujumla. Kwa kweli huu msiba umetokea ghafla, kila mmoja ameshtuka. Tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini kwa sababu tuna viongozi wa mkoa wapo watakuja kumalizia salamu za chama kwa ujumla. Onesta, raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Asante. Niombe sasa nimkaribishe katibu wa mkoa aweze kuhitimisha salamu za michango pamoja na salamu za chama kwa ujumla.
Chadema akifurahi mtu mmoja, wote wanakuwa wanafurahi, kwa sababu leo ilikuwa wakati wa huzuni na kulia kwa ajili ya dada yetu, mtumishi mwenzetu, mwanachama mwenzetu Onesta. Mkoa mzima walipopata taarifa wakasema, katibu wa mkoa, naomba ujue, pamoja na kuwa hatujafika wengine, lakini tunatambua mchango wa Onesta kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na tamani niseme mambo matatu. Chadema huwa tunaamini katika mambo matatu. Jambo la kwanza, huwa tunaamini katika uhuru wa watu. Jambo la pili, huwa tunaamini katika haki ya watu. Jambo la tatu, huwa tunaamini ni maendeleo ya watu. Lakini jambo la nne ambalo ndio nguzo yetu kubwa, huwa tunaita stronger together, manake nguvu ya pamoja. Na hapa mnapoona tuko hivi tulivyo, ni kwa sababu tunaamini katika nguvu tunaweza kushinda kila tunaloamua kulifanya. Sikilizeni, mahali popote ukigundua wewe huna baba, ukigundua wewe huna msaada, silaha yako kubwa ambayo unapaswa kusimama nayo ni upendo, kukaa pamoja. Naomba niwaambie, leo tuko kwa wingi huu. Pengine mmetushangaa tangu jana tumekuwa zaidi ya familia. Ni kwa sababu tunajua na tunaamini katika umoja. Neno la Mungu, watumishi wa Mungu wanajua. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 13 na mstari wa 13, maneno ya Mungu anasema, basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Katika haya matatu lililo kuu ni upendo. Chadema tunaamini katika kupendana. Chadema tunaamini katika kushirikiana. Lakini pia nichukue nafasi hii kusema na ninyi kidogo viongozi wetu wa dini. Kwanza tunawashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya kwa ajili yetu. Tunajua tunasimama kwa uimara, tunafanya kwa uthubutu, ni kwa sababu mnatuombea. Niwaombe, mnapohubiri habari ya amani, hubirini kwanza habari ya haki. Biblia inasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Sisi viongozi tukikosea, msianze kutusemesha kwa habari ya amani, anzeni kutusemesha kwa habari ya haki. Haki ikisimama, kila jambo litasimama kwenye taifa la Tanzania. Tuwaombe sana, tunajua kazi kubwa mnayoifanya, lakini kwanza hubirini haki. Haki ikishasimama, dhambi kwa watu wote itaondoka. Wakati mwingine taifa linaingia katika matatizo ni kwa sababu haki imekosekana. Chadema kama tunapenda kusimamia haki, tunatamani viongozi wa dini mtusaidie kutuelekeza kutembea katika haki. Lakini mwisho kabisa niseme, Onesta tulipokuwa tunapata taarifa kama Chadema, wote hatukuwa tayari kutoa taarifa kwa mtu mwingine, kwa sababu tulikuwa tunaona kama utani. Lakini itoshe kusema aliyoyafanya hapa duniani Mungu anajua.
Alichofanya kutuunganisha pia wanachadema, Mungu anajua. Na mwisho kabisa niseme, kama mtendaji mkuu wa chama kwenye mkoa huu, na wewe umefurahishwa na huu umoja na nguvu tulionayo, ni waombe unganeni nasi ili tuweze kupambania haki katika taifa hili la Tanzania, maana kwa haki taifa litainuliwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.